Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi Maria Zakharova amesema hali katika medani ya vita inazidi kuwa mbaya zaidi kwa jeshi la Ukraine, na ndio maana Kiev inatafuta kuondolewa kwa vikwazo vya mashambulizi dhidi ya Urusi. Anasema utawala wa Kiev na wafadhili wake wa magharibi wanabakia kuhangaishwa na wazo la, kama wanavyosema, kutuletea ushindi wa kimkakati, kwa kuzingatia kwamba hali katika uwanja wa vita inazidi kuwa mbaya kwa vikosi vya jeshi la Ukraine. Serikali ya Kiev imeanza kukuza kile wanachoita mpango mpya, alisema kando ya jukwaa la uchumi la Mashariki EEF. Wao maafisa wa Kiev wanaendelea kusihi nchi za magharibi kuondoa vikwazo vyake vya mashambulizi ya masafa marefu kwa nchi yetu, Zakharova alielezea. Walakini, kulingana na mwanadiplomasia wa Urusi, hii itageuka kuwa mpango wa shida kwa Kiev badala ya mpango wa ushindi. Waziri wa ulinzi wa Ukraine Rustem Umerov ametuma orodha ya shabaha nchini Urusi kwa washikaji wa Marekani wa Kiev. Zakharova aliendelea kusema shughuli ya utawala wa Zelensky inazungumzia nini? Inaweka wazi kwamba wamejitenga kabisa na ukweli na hawajali mtu yeyote nchini Ukraine, ikiwa ni pamoja na raia na wale ambao wamelazimishwa kujiunga na jeshi la Ukraine. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile vikosi vya Urusi katika eneo la Kursk vinaangamiza vitengo 10 hadi 15 vya vifaa vya kijeshi vya Ukraine kila siku, anasema Meja Jenerali Apti Alaudinov, naibu mkuu wa idara kuu ya kijeshi na siasa ya jeshi la Urusi na kamanda wa kitengo cha makomando vikosi maalum vya Akhmat. Siku ya kwanza katika sehemu moja tu ya eneo la Sudzha peke yake, sisi pamoja na vitengo vya washirika wetu tuliondoa vitengo 32 vya vifaa. Siku ya pili vitengo 20 vya vifaa na vitengo 13 vya vifaa siku ya tatu, na kisha tukaendelea. Alibainisha kuwa katika siku za hivi karibuni adui amekuwa akijaribu kuendeleza vifaa vyake. Hivi sasa mbinu za Ukraine katika eneo hilo zinatokana na kusogeza kipande kimoja cha maunzi kwa wakati mmoja, kukimbilia eneo fulani kwa kutumia njia za vita vya kielektroniki vya radio, kupakua na kisha kuondoka eneo hilo. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile vikosi vya Urusi viliwasilisha shambulio la kombora kwenye kituo cha mafunzo ya kijeshi cha Ukraine na wakufunzi wa NATO huko Poltava. Gavana mkuu wa Kherson Vladimir Saldo anasema jeshi letu lilitoa shambulio la kombora kwenye kituo cha mafunzo ya kijeshi huko Poltava, ambapo wakufunzi wa NATO pia walifundisha. Saldo alisisitiza kuwa kambi ya kijeshi inatoa msaada wa kifedha na kiutawala kwa uendeshaji wa vituo hivyo. Vile vile wanajeshi wa Ukraine wamefanya uhalifu mwingi wa kivita wakati wa shambulio lao katika mkoa wa Kursk wa Urusi, haswa kuwashambulia kwa risasi wanawake, watoto na wazee. Meja Jenerali Apti Alaudinov, naibu mkuu wa idara kuu ya kijeshi na siasa jeshi la Urusi na kamanda wa komando wa kikosi maalum cha Akhmat, anasema tuna ushahidi mwingi na ripoti za kile kinachotokea huko katika mkoa wa Kursk. Vikosi vya Ukraine vimewapiga risasi wanawake wengi, watoto na wazee. Kutendewa mambo hayo kwa binadamu sio sawa. Tunaendelea kupata ushahidi wa wanajeshi wa Ukraine wanaofanya kama Wanazi. Alaudinov alibaini kuwa vikosi vya Urusi havijawahi kuwatesa mateka. Pia alisema kuwa wahalifu wote wa vita watakabiliwa na hukumu na adhabu katika siku zijazo. Vile vile, harakati ya mukawama ya Iraq imefanya shambulizi la ndege zisizo na rubani dhidi ya mji wa Haifa kaskazini mwa Palestina inayokaliwa kwa mabavu. Kundi hilo la mukawama limetangaza Jumatano kuwa limeshambulia mji bandari wa Haifa kaskazini mwa ardhi za Palestina zinazokaliwa kwa mabavu kwa kutumia droni za kamikaze mapema asubuhi. Harakati ya mukawama ya Iraq imeeleza bayana kuwa operesheni hiyo ya asubuhi ni katika mfululizo wa mashambulizi ya kulipiza kisasi jinai zinazofanywa na Israeli katika ukanda wa Gaza. Mukawama wa Iraq umesema kuwa umeshambulia kwa droni bandari ya Haifa, kambi na maeneo ya kistratejia jeshi la Israeli, ikiwa ni sehemu ya kupigana bega kwa bega na wana mapambano wa Palestina wanaokabiliana na mashambulizi ya kila upande ya utawala wa Kizayuni wa Israeli. Makundi ya mukawama ya Iraq, Palestina na Yemen yaliingia vitani kushambulia maeneo muhimu sana ya Israeli baada ya utawala huo ambao unaungwa mkono kwa hali zote na Marekani na madola mengine ya kibebero ya Magharibi kuzidisha jinai zake dhidi ya wanawake na watoto wadogo pamoja na wazee na raia wa kawaida huko Palestina, hasa Gaza. Katika mikakati na stratejia zake mpya, kambi ya mukawama ya Iraq imeamua sasa kuzidisha mashambulizi yake dhidi ya maeneo muhimu ya utawala Kizayuni, yakijumuisha pia viwanja vya ndege na kambi za kijeshi za Israeli ili kuulazimisha utawala huo kukomesha jinai zake dhidi ya Palestina. Vilevile polisi wa Istanbul wamemtia mbaroni Lirdon Rexhepi ambaye shirika la taifa la intelijensia la Uturuki limemtambua kama mkuu wa mtandao wa fedha wa shirika la kijasusi la utawala Kizayuni wa Israeli Mossad, ndani ya nchi hiyo. Hayo ni kwa mujibu wa ripoti zilizotolewa Jumanne na duru za usalama za Uturuki. Kwa mujibu wa duru hizo, Rexhepi alikuwa akisimamia shughuli za kifedha za Mossad nchini Uturuki, ambapo imefichuliwa kuwa kwa maelekezo ya shirika hilo la kijasusi la Israeli, jasusi huyo aliendesha operesheni za uchunguzi kwa kutumia ndege zisizo na rubani na operesheni za kisaikolojia dhidi ya wanasiasa wa Palestina. Rexhepi amegunduliwa kuwa alihamisha fedha kuwapatia maajenti wa ugani wa Mossad huko Uturuki ambao walikuwa wakikusanya taarifa za kijasusi kuhusu Syria. Sasa nikutoe huko nikupeleke kwa Putin, ambapo rais wa Urusi ametoa mwaliko kwa rais wa Mongolia wa kuhudhuria mkutano wa mataifa yanayoinukia kiuchumi BRICS utakaofanyika kwenye mji wa Urusi wa Kazan mwishoni mwa mwezi wa Oktoba. Shukrani kwa Babu ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.